Karibuni sana Wakenya Wazalendo. Kwa majina najulikana kama Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi, tena ni mwanasiasa, mwanaharakati, spika la bunge la wananchi Kenya mzima. Mimi ndio kiongozi wao. Mambo ya Mheshimiwa Daktari Gachagua kusema ya kwamba walipata serikali yenye haina kitu, serikali ya kwamba hadi panya ilihama kwenye store. Ninajaribu kujiuliza Mheshimiwa Rigathi Gachagua, naibu wa rais yetu wa Kenya, akisema kwamba hadi panya ilihama kwa store ya fedha, ya kwamba ghala kuu ya Central Bank CBK haikukuwa na pesa lolote, ya kwamba walipata only 90 million. Swala hii inanileta kwamba ninajiuliza maswali mengi ya kwamba Mheshimiwa Naibu Rais Mheshimiwa Gachagua amenunua kateni moja ya nyumba, kateni ya dirisha ya shilingi 10,000. Ninajiuliza kateni hizi pesa wameipata wapi? Pili, kuna gari ambao wamejaribu kununua magari mapya yenye ambayo thamani zao zote ikiwekwa pamoja ikijumlishwa inafika shilingi bilioni 2. Bado ninajiuliza kama magari ya thamani zao ikiwekwa pamoja ni bilioni 2, ya kwamba hela hizi zote Mheshimiwa Naibu Rais wametoa wapi hizi hela kwa serikali yao ya Kenya Kwanza? Haya maswala ninajiuliza kila kuchao ya kwamba kama Mheshimiwa Naibu Rais unajua kwamba wako na hela na pia bajeti ya mavazi ya warembo zao ya kwamba ilikanyaga pia shilingi milioni 2. Tunajiuliza hizi fedha zote zikijumlishwa pamoja inamaanisha kuna hela Kenya. Kile kuchao tunaona ya kwamba wakienda safari zao ya kampeni zao wanatoa shilingi 500,000, milioni 1, milioni 2 na milioni 10. Ya kwamba siku hizi Kenya Kwanza, wale ambao wanakaa karibu sana na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Naibu Rais, wote wanabeba hela kwenye kikapu zao na wote wanabeba hela katika kwenye ile envelope, ya kwamba wanatembea naye pesa kiolela, ya kwamba wao wanatuonyeshwa kwamba wako na hela ya kutosha. Wandani wa Mheshimiwa Rais na wandani wa Mheshimiwa Naibu Rais wote wanamiliki magari ya yenye injini kubwa kubwa, yenye magari miundo mpya. Tunajiuliza hela hizi zote wameitoa wapi kama Kenya haina fedha? Pili, tunauliza tumeona ofisi ya mheshimiwa ama makao makuu yake rasmi ya jijini Karen ya kwamba imeboreshwa tena maradufu, ya kwamba fedha zipo ya kutosha. Fedha ya kufanya maendeleo kwa Mkenya kawaida haipo, lakini fedha ya kupamba makazi zao na magari zao na maisha yao binafsi zipo. Ndugu yangu Mkenya, mlifanya makosa kumchagua Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto na Mheshimiwa Naibu Rais Mheshimiwa Gachagua, ya kwamba wana blackmail wananchi waliowachagua wao, lakini wao ni matajiri tena ni bwenyenye tena matajiri makubwa, ya kwamba ile dhana na mbinu walitumia kwamba wao ni mama mboga na mlalahoi na bodaboda na mkokoteni, dhana kama hizo hawapo tena katika kwenye vichwa zao, ya kwamba katika kwenye kinywa chao hawaneni tena katika kwenye dhana ya mama mboga, bodaboda, mkokoteni, kazi ni kazi. Hizo dhana zilishaondoka kwenye vichwa zao. Sasa hivi wana katika kwenye class ama kwenye kiwango ya bwenyenye, wanamiliki mapesa mengi, magari makubwa, manyumba ya kifahari, maviatu ya kifahari, ya kwamba kuna mtu mmoja anatembea na saa ya kufunga kwenye mkono ya shilingi milioni 10, mwingine anafunga mshipi ya kiuno ya shilingi milioni 400,000, amin, shilingi 400,000. Mwingine pia anafunga ama anatembea na viatu ya kukanyaga ya kwamba ya shilingi 200,000. Tunajiuliza ya kwamba ukitembea na 200,000 ya kiatu na mwingine afunge mshipi ya kiuno ya 400,000, inamaanisha kwamba hela zipo ya kutosha. Waliomchagua ama walioimba wimbo mmoja wakisema kwamba hao ni asla, ya kwamba asla maybe mtafute kwa mama yenu, lakini ndani ya serikali ya Kenya Kwanza hakuna narrative ama dhana ya kwamba wao ni asla. Wao ni bwenyenye na wanakula, ni wakati wa kuponda mali ya Mkenya. Ndugu yangu, Ni tangu siku gani umesikia wamejitokeza kwamba hawajalipwa mshahara au mabwana? Ni siku gani umesikia wakikuja wakilalamika ya kwamba wamekosa petroli ya kuweka kwenye magari zao makubwa makubwa? Ni siku gani wamekuja wakuambia kwamba wamekosa malipo ya kawaida yao ya kila siku? Lasha. Wanasafiri kila kuchao, wanakula, wanakunywa, wanabeba hela kwenye magari zao, wanatembea jinsi watakavyo. Lakini we mama mboga, serikali iliyopita ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na serikali ya Handshake na serikali wakati wa corona, maisha yako Mkenya ilikuwa maisha bora kushinda maisha ya serikali ya mama mboga. Mtoto ya mama mboga anajua kuiba lakini hajui kuwekeza, ya kwamba anataka kunyang'anya mama mboga mwenzake, lakini yeye kibinafsi hana haja na wewe. Ndugu yangu, mlifanya makosa kuchagua Mheshimiwa Daktari Rigathi Gachagua na Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, mwalimu wa kisiasa, ya kwamba imefika wakati ili wamkule nyinyi pole pole kwa serikali ya mama mboga. Mlionywa na aliyotanguliza mbele yao ya kwamba msichague hawa mabwana, ya kwamba mkusikiza. Sasa imefika wakati we mwenyewe ujiangalia kwamba yale ambayo imekukula wewe ndio umeitaka. Swala zangu ya mwisho, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Baba, Mheshimiwa Engineer Raila Odinga, unajaribu kuchezewa na Mheshimiwa William Ruto na wandani wake wa Kenya Kwanza, ya kwamba kwa vyovyote sasa hivi wanajaribu kutafuta mbinu vyovyote wa kukosanisha wewe na mheshimiwa ndugu yako Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, ya kwamba kila kuchao wanajaribu kutafuta picha ya aliyekuwa rais wa Tanzania na aliyekuwa rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai na Mheshimiwa Jakaya Kikwete, ili wajaribu kuweka dhana ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ana support Jakaya Kikwete, ya kwamba ukikosa hii kiti usijaribu kukuja kulalamika ya kwamba wao ndio walikutupa, ila ulalamike kwamba Uhuru Kenyatta ndiye amefanya kwamba ukaanguka, amesupport mtu mwingine. Ndugu yangu Uhuru Kenyatta hajawahi kukuwa msaliti kwako, lakini siasa ya African Union itakufanya ukumbuke baadaye. Mimi kibinafsi, inji za magharibi hajawahi support inji ya East Africa Community, hajawahi. Inji za magharibi huwa inapenda ubinafsi, dhulma na ugandamizaji na uporaji ya mali yenye wewe mwenyewe kama Raila Amolo Odinga haujawahi penda. Hiyo itaenda kukua ngumu inji ya magharibi wa kupigia kura kama mwenyekiti wa muungano wa AU. Mheshimiwa Baba Engineer, dhana kama hizi ni lengo Mheshimiwa William Ruto anajaribu kukuchezea kadi ya kwamba anakuunga mkono kwa mdomo, lakini kwa kimoyo na mawazo yake anaunga mtu mwingine, anaomba sana wewe mwenyewe anguke, kisha maana akuja kutenganishe wewe na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Na hii kadi itatimia, na kwamba mimi kibinafsi sioni mbinu ambayo unaenda kukuwa naye mwenyekiti wa muungano wa AU, sioni, kwa sababu West Africa ama nchi ya magharibi ya Afrika hajawahi penda kiongozi anayesimama na ukweli, kiongozi anayetaka mabadiliko, kiongozi anayetaka wananchi wafaidike katika ndani ya nchi zao. Wamezoea dhulma na uporaji ya mali ya wananchi yao. Miongoni mwao tumeona ya kwamba wengine wao wametolewa kimabavu kwenye mamlaka, ila wamesapotiwa na nchi kama Russia, ya kwamba Vladimir Putin ndiye amekuwa mtetezi ya nchi ya magharibi, ya kwamba hulka zao na tabia zao sio nchi ambao wanapenda demokrasi. Ndugu yetu Mkenya, siasa ni mbinu chafu. Nchi za Afrika ni nchi 55. Sijajua ni mbinu yupi unaenda kupata naye hizi kura ya nchi 33. Pili, kama hizi nchi huwa inakusupport, kwa nini hawajawahi tengeneza muungano wa kusupport kuwe rais wa Jamhuri wa Kenya? Mbona kila kuchao wakikuja kuangalia matokeo ya uchaguzi huwa wana support wale waliotangazwa na commissioner?
Ya uchaguzi, ya kwamba hawajawahi kukuamini kama Raila Odinga, ya kwamba serikali yako ama mwenendo yako ni mtu anataka vitu za wazi na hawajawahi penda wazi. So ni ngumu nje magharibi wapigie Raila Amolo Odinga kura, ni ngumu. Hadi Nigeria ni ngumu kukupigia Raila Amolo Odinga kura, ni ngumu, ya kwamba cartel bwenyenye broker mkubwa ambaye anajulikana kama Olusegun Obasanjo pia anakublackmail. Na ngoja utaona ya kwamba wakati ulikuwa umeivisha maandamano akakuja kukuletea kitu ambacho inaitwa bipartisan yenye haina faida kwa nchi ya Kenya ama kwa Mkenya yoyote. Sasa hivi pia huyo Olusegun ambayo ni broker mkubwa tena ni cartel mkubwa pia amekuja kwamba ulipopanga maandamano ukamarisha chama chako cha ODM, pia akakuja na dhana ya kwamba akuwekesha kwamba akuunge mkono ya kwamba utafute kiti ya muungano wa AU. Raila Amolo Odinga, siasa za Afrika ni mbinu chafu. Kama Gaddafi iliuliwa kwa sababu utendaji kazi yake kibinafsi na siasa safi na jinsi alikuwa anasaidia wananchi wa Libya. Gaddafi leo ni marehemu kwa sababu msimamo mkali ya nchi ya Afrika, mwenendo yake na faida kwa wananchi ya wana Libya, ya kwamba Gaddafi leo hii ni marehemu, haipo, amelazwa kwa sababu ubinafsi ya West Africa, ubinafsi ya nchi ya magharibi ya wazungu, ya wakatelism na ujambazism yenye wanajaribu kumaliza kuua taifa ya Afrika. Sijajua kama ni Gaddafi alikuwa mbaya. Gaddafi huyu mmoja alikuwa anasema kwamba nchi ya Afrika iungane kuwe na nchi moja kama nchi ya Marekani, ya kwamba hao waizi mauaji kama Amerika wamejaribu kuungana kudhulumu Afrika. Sijajua ipi utatumia kupata kiti ya muungano wa Jamhuri wa Afrika. Hayo ndiyo maoni yangu. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, mchanganuzi, mtetezi. Mungu awabariki.